Moja, lakini natambua mchango wenu kwa ni mchango mzuri sana. Na tunapoendelea huku tumeanza kuona pia idadi ya watu ambao wanapenda kudhamini timu ili zifanye vizuri inazidi kuongezeka, na jambo hili tumekuwa tukilisubiri kwa miaka mingi. Kujitokeza kwenu ndio mnasaidia kuchangia maendeleo ya mpira miguu Tanzania, na sisi kupitia wizara, kupitia shirikisho tutaendelea kutambua mchango huo, na naamini kama sio mwaka huu basi mwakani, lakini nao pia lazima watambuliwe kwa mchango huo, ili vilabu vyetu viendelee kujiandaa, waingie kwenye mashindano vizuri kwa confidence ya kutosha, lakini wamalize msimu wachezaji wakiwa katika hali nzuri ya kuandaa kuingia tena msimu ujao. Jambo hili ni muhimu tukaliendeleza. Kwa nawashukuru wafadhili wote mmoja mmoja au wadhamini wote mmoja mmoja mliodhamini vilabu vyetu. Naona pia mwaka huu mmedhamini vilabu vyetu ili viweze kushiriki kikamilifu. Sasa baada ya kushiriki kunakuwa na mafanikio. Mafanikio mengine ni haya ambayo tumeona pia vilabu vyetu vinapata nafasi kwenda kushiriki kwenye makombe mbalimbali huko nje. Na katika hili shirikisho la mpira wa miguu, vilabu ambavyo vinaendelea viendelee kuratibiwa na tuhakikishe kwamba vinashiriki. Ile ni sura ya nchi, na tunatamani tuone vilabu vinavyotuwakilisha viwe vinafanya vizuri zaidi kule. Biashara Club ambayo inaondoka kesho kutwa, msimamie Biashara Club inakwenda Somalia kucheza. Sudani si Somalia, iende ikacheze. Libya inaenda Libya kucheza mchezo wa pili. Imefanya vizuri mechi zote za awali, wasikwame kwenda kucheza mchezo huu wa marudiano. Kwa jukumu hili, mkurugenzi wa michezo na shirikisho la mpira wa miguu, mkae muhakikishe timu inayoondoka kesho kutwa inakwenda kucheza na isibaki nchini. Ikishindwa itakuwa ni aibu kubwa, na tuko tayari kuipata aibu hiyo. Kwa hiyo baada ya shughuli hizi, baadaye mkae mjipange, biashara iondoke nchini iende Libya, na tunaamini itashinda. Kwa kuwa wadhamini wapo, marafiki tunao wengi, kwa hiyo nao washirikishwe, timu iondoke ikashindwe huko, lakini iende. Na sina imani kama itashindwa. Mimi najua itashinda tu, itashinda tu. Tunataka ikashinde, irudi hapa. Hayo ndio yatawafanya wachezaji wetu wapate ari ya kuendelea kushiriki kwenye michezo mingi zaidi. Ligi ya msimu huu nayo iende kwa moto moto, kila mmoja akitafuta nafasi pia kushiriki nje, na sisi ndio tunafurahi kuona vijana sasa wa Tanzania kupata fursa hiyo. Baada ya kusema haya, niwashukuru tena wote kwa kuhudhuria hapa, na sasa niko tayari kufanya kazi ambayo nitatakiwa kuifanya ya kutoa tuzo kwa wale washindi wote. Sitapata muda wa kuwashukuru na kuwapongeza washindi hao, lakini niseme wale wote mlio kwenye orodha hiyo ambao tuwajui, kila ukija hapa jua kwamba una pongezi zangu. Wale wote kwa kategori zote mtakaokuwa mmeingia kwenye tuzo hii na baadaye mtakabidhiwa hapa tuzo hizo, basi tunawapongeza sana sana. Serikali inawapongeza sana, na serikali hii inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Dr. Philip Mpango, nao wanawapongeza sana sana sana. Basi kila mmoja ajipongeze, tukiwa hujui kama ni wewe au la, basi tujipigie makofi popote tulipo. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia sherehe njema.
Makofi tafadhali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ningeomba kama ikimpendeza basi asubiri kidogo